Baada ya kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli 5-1, mnyama Simba leo anatua tena mawindoni kuzisaka alama tatu. Utakumbuka mchezo wa wiki iliyopita Simba alipoteza mechi hiyo kwa idadi kubwa ya magoli, ambapo alikubali kupigwa vibaya sana na mtani wake wa karibu Da Young Africa baada ya Simba kupokea kipigo cha magoli 5-1. Lakini leo tena Simba anashuka katika dimba akiendeleza mawindo yake kuzisaka alama tatu muhimu dhidi ya wauaji wa Kusini Namungo, ambapo mchezo utapigwa katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Wachezaji wa Simba mbalimbali wametuma jumbe zao kuonyesha kile ambacho wamekipitia katika kipindi hiki cha wao kufungwa magoli 5-1, huku wakiwataka mashabiki zao waendelee kuwaunga mkono, lakini pia waje kwa wingi. Mohamed Hussein ni miongoni mwa wachezaji ambao wametuma ujumbe, lakini Ntibazonkiza pamoja Chama na Luis Miquissone, Moses Phiri wote wameandika ujumbe kuitakia heri mchezo katika mchezo huo klabu ya Simba. Yes, kwa upande wa Mohamed Hussein yeye ameandika, hatujawa na wakati mzuri kwa siku za hivi karibuni, lakini lazima tukubali kwamba yameshatokea. Tumejifunza lakini pia tumechukua tahadhari. Na Clatous Chama kupitia ukurasa wake wa Instagram naye pia ameandika ujumbe wa kuitakia heri. Luis Jose Miquissone anasema hard time to come and go but we have keep focus on what it is front. Ntibazonkiza anasema kwenye maisha nyakati ngumu hutokea, lakini pia Moses Phiri anasema it has been a good week for us play including our fans and